Elizabeth Michael Lulu amekuja kuwajibu wale watu ambao walikuwa wanamzungumzia kama ameenda India kufanya surgery. And of course ni kitu ambacho kilikuwa kinazungumziwa sana na ni talk of the town sasa hivi kwamba Elizabeth Michael Lulu ameenda kuongeza shape na kupunguza sehemu yake ya tumbo, kitu ambacho kimezungumziwa sana kwa wiki hapa. Sasa watu wengi walikuwa wanasubiria reaction ya Elizabeth Michael Lulu kujibu, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda sana ku prove wrong watu ambao wanakuwa wanamzungumzia tofauti au wanamzungumzia vibaya. Amekuja kuposti video nyingi sana ambazo zinamuonesha akiwa kule India, and of course ameshare vitu vingi sana ambavyo anavifanya kule na kuwajibu watu ambao walikuwa wanamzungumzia kama yeye ameenda kufanya surgery kule India, na hizi ni video ambazo ameziweka kuwa prove wrong watu ambao walikuwa wanamuongelea kama kaenda kujiongeza na kupunguza tumbo lake.
Madam, hali yako?
Eh, Abi, I can see this surgery is working.
Kitako kidogo.
Kitako, kitako mwa. Wewe, mambo yako pale pale.
Mommy, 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 we want food. Mommy, what?
And you have to eat.
Okay, mommy. Okay, mommy.
Wasichana, hivyo vitambi mtarudi navyo,
Tamko vitano kama vilivyo.
mtarudi navyo kama vilivyo, msipokuwa makini.
Wewe kuna lolote? Nipe maelekezo.
Msipokuwa makini, hamna maelekezo mapya.
Au kutafuta kitambi utasibu awali.
So kama unavyosikia hapo wakizungumza kwamba hivyo vitambi ambavyo vimeenda kupunguzwa huko watarudi navyo kama vilivyo, kama hawakuwa makini. Ni kama dongo fulani hivi ambalo walikuwa wanalitoa kwa mtu ambaye amesambaza hizi taarifa kama Lulu ameenda kufanya surgery ya kupunguza tumbo na kuongeza shape kidogo. Na hiyo video ya kwanza ambayo nimeplay hapo walikuwa kama wanaweka utani pia, akimwambia mwenzake hali inaendeleaje baada ya kufanya surgery.
Mpaka vijiko mmeacha kina dada. Mko busy.
Ni mambo ya aibu. Kumekucha, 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 kumekucha. Hey, darling.
Hi baby.
Naionaje hiyo?
I come boy. Enda hiyo.
Hello.
Kuna jinsi ya waite wakuelewi.
Utajua. Madam. Mommy, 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 we want to go out. Mommy.
Hapa amekuja kuonesha matumizi ambayo ameyafanya. Of course hiyo receipt ikiwa ni ndefu sana, inaonekana hapo mtonyo ambao umetoka sio wa mchezo. Kuna hii post pia ambayo amekuja kuiposti mwishoni kabisa kupitia huu ukurasa wake wa Snapchat, na ameandika umeenda kutengeneza full body. Huyu kuna mtu ambaye alikuwa anamuuliza hapa, umeenda kutengeneza full body na unazurura hivi, I love your sense humor. So Lulu akaja kumjibu kwa hapa chini akamwandikia, si wengine tulizaliwaga na ganzi bwana, cause yani ashafanya surgery hapo na mwili wake kwa kuwa na ganzi, na ndio maana anaendelea kutembea na kubeng kama kawa. Sasa kuna taarifa ambazo zilikuwa zinatembea sana kwenye mitandao ya kijamii sasa huku Instagram kwamba akafanya surgery, anasubiria kupona ili arudi Bongo, na watu walikuwa wanazungumza amefanya surgery ya tumbo pamoja na shape na ameongeza kidogo, na kama ulivyoona hizo video akizungumza na rafiki yake anamuuliza hali iko vipi, na anataja hapo kama umbo lake lishaanza kuongezeka, cause madaktari ndio huaga wanatoa huo ushauri, ukishafanya surgery unatakiwa upumzike kidogo, ulale ili usikilizie kidogo bodi yako na mwili wako pia. Na hapo ndio kitu ambacho amekifanya Elizabeth Michael Lulu kwa watu ambao wamekuwa wanazungumza sana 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 kwenye mitandao ya kijamii kwamba ukishafanya hivyo vitu lazima utulie kwanza. So amekuja kwa prove wrong, na hapo amekuja kuweka sahihi kila kitu ambacho kinaendelea. And of course wewe pia unaweza kuniandikia comment yako hapo kuhusiana na issue ya Lulu kwenda kufanya surgery kule India, ambaye amekuja kuzungumza hapo na kuwatoa kidomo wale watu ambao walikuwa wanamzungumzia sana, na hivi vitu amekutana navyo na vimekuwa talk of the town, watu wakimzungumzia Lulu kaenda kujiongeza kule India na mume wake Majizo atamchukulia vipi.
Madam, hali yako?
Eh, Abi, I can see this surgery is working.
Kitako kidogo.
Kitako, kitako mwa. Wewe, mambo yako pale pale.
Have to eat.
Okay, mommy. Okay, mommy.
Wasichana, hivyo vitambi mtarudi navyo.
Kama mko vitani. Kama vilivyo.
Mtarudi navyo kama vilivyo msipokuwa makini.
Wewe. Kuna lolote? Nipe maelekezo.
Msipokuwa makini, hamna maelekezo mapya.
Au kutafuta kitambi utapigwa wali.
So kama unavyosikia hapo wakizungumza kwamba hivyo vitambi ambavyo vimeenda kupunguzwa huko watarudi navyo kama vilivyo, kama hawakuwa makini. Ni kama dongo fulani hivi ambalo walikuwa wanalitoa kwa mtu ambaye amesambaza hizi taarifa kwamba Lulu ameenda kufanya surgery ya kupunguza tumbo na kuongeza shape kidogo. Na hiyo video ya kwanza ambayo nimeplay hapo walikuwa kama wanaweka utani pia, akimwambia mwenzake hali inaendeleaje baada ya kufanya surgery.
Mpaka vijiko mmeacha kina dada. Mko busy.
Ni mambo ya aibu. Kumekucha, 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 kumekucha.
So unaweza kuniandikia comment yako hapa na make sure una subscribe na una turn on alama notification ili uwe kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, just stick around. Bye bye.
Madam, hali yako?
Abi? Ah, they can see this surgery is working.
Kitako kidogo.
Wewe, mambo yako pale pale.
Mommy, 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 we want food. Mommy, mommy.
And you have to eat.
Okay, mommy. Okay, mommy. Okay, mommy. Okay, mommy.
Wasichana, hivyo vitambi mtarudi navyo.
Kama mko vitani. Kama vilivyo.
Mtarudi navyo kama vilivyo msipokuwa makini.
Wewe. Kuna lolote? Nipe maelekezo.
Msipokuwa makini, hamna maelekezo mapya.
Au kutafuta kitambi utapigwa wali. Mpaka vijiko mmeacha kina dada. Mko busy.
Ni mambo ya aibu. Kumekucha, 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 kumekucha.
Hey, darling.
Hi baby.
Naionaje hiyo?
Ah,
Oh,
Unajisi walivyo
utajua.